Nataka tuangalie vita vya kiroho. Kwa Kiingereza inaitwa spiritual warfare. Kiswahili wanasema maombi ya vita, ambayo ni kitu tunaita oxymoron. Unajua oxymoron? Oxymoron ni vitu ambavyo haviwezi kuchanganyika. Yaani vitu viwili ambavyo huwezi kuvichanganya. Huwezi ukasema maombi ya vita. Maombi ni kwa ajili ya mazungumzo kati ya wewe na Mungu. Tuko sawa? Na vita ni vita. Si ndio? Kwa hiyo unaposema maombi ya vita, tayari umeshashindwa. Yaani kabla hata hujaanza. Kwa sababu ibilisi na washirika wake wa kusikiliza wanajua huyu zibu, hajui hata anachokiongea. Lakini ukweli ni kwamba tuna vita vya kiroho. Hicho kitu kipo, hicho kitu ni halisi. Sawa? Sawa jamani? Ehe. Na ndio maana unaona makanisa mengi sana wanafanya hii kitu, na wengine mpaka wanapata shida. Na ukikosea unakuwa mtumwa. Unakuwa mtumwa kabisa. Alafu mwisho wa siku utaanza kuona pepo ama shetani kwenye kila kitasa cha mlango. Ukiona mjusi, pepo huyo. Kipepeo akiingia ndani, Freemason amekuja kuchuma. Yaani utakuwa chizi. Kwa hiyo nataka tuangalie kidogo. Tutaangalia tutasimamia mistari miwili. Tuanze mstari wa kwanza wa Korinto wa pili mlango wa 10. Tutaanza mstari wa 3. Anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Sawa? Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sawa? Sasa naomba nisome kwenye Biblia ile ya Katoliki ya tafsiri Biblia Habari Njema. Anasema kweli tunaishi duniani, lakini hatupigani vita kidunia. Sawa? Nakumbuka wakati ndo Bwana Yesu amenifunguaga, nikakutana na mitume wadogo. Wakanifundisha bwana maombi ya vita. Nikauliza inakuwaje hii? Hujawahi kuona sinema eh? Nikamwambia sasa mkono unasema maombi ya vita, ina maana mnapigana vita. Anasema vita kabisa. Nikamwambia sasa mnatumia silaha gani? Anasema silaha kabisa kama vile vifaru, ndege, mabomu ya vita na nini. Sasa huwezi kubisha, maana yake ndo bado unakamba mguuni yani na konyaga zijatoka sawa sawa kichwani. Kwa hiyo huwezi kwa hiyo nikamwambia kwa hiyo unatengeneza mkakati wa, akasema yeye nitatengeneza. Akaja siku hiyo amechora karatasi, amechora ndege zinadondosha mabomu, vifaru vinarusha mzinga, jamaa wamekamata mashine gani na nini na nini. Anasema huu ndo mpango wetu wa maombi ya vita yani. Ai. Du. Kaambia kwa hiyo tuanze kesho eh? Akasema kesho. Kesho yake nikamwambia sasa nimepata dharura. Haikuingia akilini mwangu yani. Kwa hiyo huyu naye anasema kweli tunaishi duniani lakini hatupigani vita kidunia. Kwa maana gani anasema hatupigani vita katika mwili? Sawa? Anasema maana silaha tunazozitumia katika vita vyetu si silaha za kidunia, ila ni nguvu ya Mungu yenye kuharibu ngome zote. Come on. Umesikia anachosema? Anasema hatutumii mashine gani? Hatutumii mzinga wala hatutumii nini inaitwa kifaru. Anasema silaha tunayotumia ni nini? Ni nguvu ya Mungu yenye kuharibu nini? Ngome zote. Okay.
Kwa hiyo anasema kuna vita ya kiroho, si ndio? Inayopiganwa katika roho na si mwili. Sawa? Si mwili ama si mwilini. Sawa? Alafu anasema silaha zetu si za kidunia, bali nini? Bali ni nguvu ya Mungu. Si ndio? Inayofanya nini? Nguvu ya Mungu inayoharibu ngome zote. Sawa? Chaki jamani, naomba. Yes. Inayoharibu ngome zote. Alafu angalia anasema tunaharibu hoja zote za uongo na kubomoa kila kizuizi cha majivuno kilichowekwa kupinga elimu ya Mungu. Sawa? Alafu anasema tunaziteka fikra zote na kuzifanya zimtii Kristo. Sawa? Tunateka nini? Fikra zote na kufanya zimtii nani? Kristo. Sawa? Ewa. Sasa nataka tule taratibu. Kwa hiyo pia anasema tunaharibu nini? Hoja zote za uongo. Tunaharibu hoja zote za nini? Za uongo. Sawa? Alafu anasema pia tunateka nyara fikra zote na kuzifanya zimtii nani? Kuzitiisha chini ya utii wa Kristo. Sawa? Okay, sasa tuanze kupiga story. Sasa unisikilize vizuri sana. Tuingine bado. Sawa? Najua nacheka, nikatumwa kwa ndugu mmoja na Mungu. Na hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza na ya mwisho, sijaitumwa tena. No, okay, nishaambiwa mara kadhaa, lakini specifically kwa mtumishi wa huduma nyingine. Mara hii. Alafu nilipoenda wakati nampa ujumbe wake akaniuliza swali moja. Akasema, wewe una watu wangapi kanisani kwako? Nikamwambia na watu 7. Sasa wakati huo ana watu 400. Kwa hiyo akanipuuza kunisikiliza kwa sababu na watu wangapi? 7, na yeye ana watu wangapi? Nakumbuka tulizungumza jana, anasema na hao hawana nini? Akili. Wanaopimana wenyewe kwa. Tuendelee. Okay. Sasa nataka tuende taratibu, kuna kitu nataka nikuonyeshe. Nitarudi kwenye silaha kwanza, lakini anazungumzia kuna ngome, alafu anazungumzia kuna hoja za uongo, alafu anazungumzia kuna fikra. Sawa? Sasa ngoja nikupeleke taratibu ili uweze kuelewa. Kitu cha kwanza, hizi ngome zinazozungumzwa na ndo kosa ambalo linafanyika. Ngome, hoja za uongo, fikra. Kitu cha kwanza, hii ngome iko ndani mwako wewe, haiko nje.
Sawa? Na hoja ya uongo iko ndani mwako wewe, haiko nje. Na hizo fikra zinaletwa ndani ya akili yako, haziko nje. Okay. Ngoja tuongeze kitu kidogo tuweze kuelewana. Twende Waefeso 6 kwanza. Alafu tutarudi hapo. Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10 tunaanza. Anasema, tutaenda mpaka mstari wa 12 nadhani 13. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Si ndio? Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za nani? Za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya nini? Ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sawa? Sasa nisome Biblia ile ya Katoliki Makabayo, Biblia ya Habari Njema. Tuone anasemaje. Anasema hivi, hatimaye na watakeni muwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake kuu. Vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Mbinu. Hebu sema mbinu. Ehe. Maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Sawa? Hajanibariki sana. Kwa hiyo tuachane naye hapo, haijakaa. Okay, tena taratibu. Kwa hiyo anasema vaeni silaha zote za Mungu. Okay. Ngoja kwanza. Anasema mstari wa 10 anasemaje?
Hatimaye kuwa hodari katika Bwana na uweza wa nguvu zake.
Ehe. Ehe.
Vaeni silaha zote za Mungu.
Kwa hiyo Biblia inasema tuzidi kuwa nini? Tuzidi kuwa hodari katika nini? Katika Bwana. Ehe. Na katika uwezo wa nguvu zake. Sio nguvu zako wewe. Si ndio jamani? Nguvu zake sio za kwako. Si ndio? Zake sio zako. Sio kufunga kwako. Sio mkesha wa kanisani kwenu. Nguvu. Kwa hata ukifunga na hata ukikesha hautegemei mkesha wala hautegemei mfungo, unategemea nini? Nguvu zake. Tunaenda sawa? Alafu anasema nini? Vaeni silaha ngapi? Silaha zote za nani? Za dhehebu lenu? Za nani? Za Mungu. Ili nini? Ili mpate kuzipinga nini? Aha. Nini maana ya hila? Hila uongo. Si ndio jamani? Hila za nani? Za shetani. Sawa? Alafu anasema tunaoshindana nao ni wakina nani? Wapinzani wetu, wapinzani ni wakina nani?
Falme na mamlaka.
Anza, anasema
Anasema
mstari wa 11 anza.
wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili na mamlaka
Falme na mamlaka. Wakuu wa nini?
wakuu wa giza hili,
Wakuu wa giza.
juu ya majeshi ya pepo wabaya,
Majeshi ya nini?
mapepo wabaya
Ya pepo
katika ulimwengu wa roho,
wa baya katika nini?
ulimwengu wa roho.
Ulimwengu. Kwa wao katika ulimwengu wa nini jamani? Ulimwengu wa roho. Yaani wote hao katika ulimwengu wa roho. Tuko sawa? Ama tuko sawa?
Ama nimewacha? Sasa najua kuna watu wanajaribu kuchambua. Sikiliza. Hii vita ni halisi, inaendelea masaa 24. Sawa? Sawa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Bado mnaandika. Nataka tueleweshane tuweze kuelewa. Maana wa jamaa kudaka ni dakika. Tuko sawa? Okay. Twende taratibu. Kwa hiyo usije ukajidanganya ukaamua kupambana na hawa wa jamaa pasipo kutegemea nguvu za Mungu, pasipo kujivika silaha zote za Mungu. Watakudhalilisha. Sio unanielewa? Na nasema hii kwa sababu tukirudi baada ya break tunaingia kwenye session ambayo nitaanza kuonyesha si nyie mnadhania kuhubiri injili ni kujifurahisha, mnacheka na upako. Ni vita my friend. Na lengo ni kwamba tukimaliza hii mkutano wetu hapa tunatangaza rasmi battle. Hivi vitu ni tunaendaga wapi kule ni mtukaa kule. Thomas akanipigia simu siku moja. Wagiza kule wanalalamika, kaanza kuwapiga na diski na kina Thomas. Sisi ndo tunazuia huo mkutano semina isije, maana yake hali yetu ni mbaya sana, mambo yanaharibika. Mmoja hawezi kuzuia. Lakini issue ni ukweli ni kwamba tulivyoenda tukafanya semina, nini ilitokea? Hali yao ilikuwa ngumu. Si ndio? Nataka uone picha. Sisi tulienda tukafanya semina kwenye kanisa, lakini ule ukanda wote hali haikubakia kama ilivyokuwa. Yes. Tulikwenda mwaka 2017 nikaombwa na mchungaji mmoja, tukaenda Bukoba. Sema huko kwetu mamizimu, mavitu gani? Yaani hiyo familia walikuwa unajua kugombana? Yaani hawaelewani. Yaani anasema yani mizimu na nini na nini na nini na nini. Alafu 9-10 sasa wakati tunajiandaa kwenda, no actually huyo mama alikuwa amepanga kwenda mwenyewe mchungaji. Alafu akiwa amepanga kwenda mwenyewe akawa amelala usiku. Alipolala akaota ndoto. Akaona ameenda lakini majeneza mangapi? Sikumbuki, sijui majeneza matatu, sijui majeneza matano. Matatu, majeneza matatu yamerudi. Kwa maana kwamba ameenda kwenye mission na pamoja na mamizimu ya kwao, kwa wamekufa watu wangapi? Watatu. Akatoka kama wiki moja baadaye ameenda mahali kusalimia, kwa kuna nabii. Nabii akaangalia akasema, mama wewe ni mtumishi wa Mungu, naona una safari ya kwenda kwenu. Ni kweli kabisa. Unaenda kwenye shirika la mambo ya kwenu kule, ni kweli. Naona majeneza matatu. Kwa hiyo mama akapiga, mimi nimeonyeshwa majeneza na mtumishi nabii ameonyeshwa majeneza. Kwa hiyo kitu noma. Kwa hiyo mama akaamua kucancel. Baadaye akapata msukumo akasema, kwa nini simwambie Huruma? Kwa hiyo niliporudi Dar es Salaam akamwambia mtumishi, kuna hivi nilikuwa nataka kwenda kwetu lakini nimeonyeshwa majeneza. Nikamwambia sikiliza, kwenu tunaenda, hamna cha jeneza hata moja. Anasema lakini nabii wa Bwana ameona. Akasema I don't care, nabii wa Bwana, nabii wa Yesu, nabii wa Kiroboto, I don't care. Tunakwenda na kazi itafanyika. Oh, sasa inabidi tufanye maombi makali sana. Nikamwambia hakuna, mnahitaji kufundishwa. Ninaoenda nao nataka niwafundishe. Hatuhitaji kufanya maombi ya shoka hapa, ya kukata na shoka, ya kupasua. Nahitaji kukufundisha uelewe ulimwengu wa roho unavyofanya kazi, alafu tutakwenda.
Of course nikawafundisha kuridhika sana. Tukaondoka hapa, tulikuwa na Dorcas pia na Mose, tukaenda tumefika Bukoba, tumekaa hapo mjini. Hakufurahi sana maana yake njemba zimerelax, tunafurahia Bukoba yani. Kuna kawinta, tunakula maziwa. Yaani yule mama alikasirika eti. Yaani akituangalia yuko serious, ndio kwanza njemba zimekaa yani. Unajua inauma sana especially kama umelipia hela. Yaani unategemea watu wafanye maombi ya shoka yani, alafu ndio njemba zimerelax yani. Nikamwambia mama relax. Hilo tatizo la kwenu litakwisha, hayo mamizimu ya kwenu tutayasulubu, don't worry. Nikamwambia tukifika kwenu hatufanyi maombi pale kwenu wala hatufanyi chochote. Tutafanya mkutano wa nje wa siku 3. Alafu asubuhi tutahudumia wagonjwa, tutafungua wagonjwa. Kwa hiyo tukafika pale, tukaanza mkutano wa nje ukaanza jioni, asubuhi tunahudumia, wanakuja wagonjwa, watu waliofungwa tunawafungua, tumeanza kaima fulani hivi. Lakini mama yani alikuwa anategemea kule shoka, hamna radi, hamna kupiga radi kwao. Alafu siku ya kwanza, siku ya pili mvua ikanyesha sana. Either ya pili nadhani ya pili. Mvua na nilimwambia kabisa, tunakwenda, tukienda huyu anawasumbua, hayo mamizimu matakataka anawasumbua yatakuja. Hatuhitaji kuyatafuta. Si nadhani wafundishe namna ya kwenda kitaalamu. Kwa hiyo nadhani siku ya pili sijui mvua ikaanza kunyesha ile pacha pacha pacha. Kwa hiyo kwenye kile kihema tulichokizungusha kwenye uwanja fulani tukashindwa kwenda. Kwa hiyo ikabidi watu wakaenda kule wamekaa, wakaona yeye, wakaamua kuzama. Kijijini kuna raha sana. Yaani pastor ukaenda kijijini utahudumu mpaka utachoka yani. Huku mjini ndio shida. Yaani wameenda kule kwenye kauwanja hawajatuona. Kwani wamefikiaga wapi? Wamefikia kule. Ao. Kwa hiyo tukaanza kuhudumu hapo barazani. Tukaanza kuhudumu, tukaanza kuhudumu, tukaanza kuhudumu. Baadaye msichana wa kazi wa muda mrefu hiyo nyumba akasema mimi nataka kuombewa. Pachika namna hii, yale mamizimu yote yanayosumbua familia yako ndani ya huyo dada. Ndio alileta shida, yaliua na baba wa hiyo familia, sijui na kitu gani na kitu gani, tukayachomoa. Tukamaliza mkutano wetu tukaondoka. Ile familia wakapatana wote automatically. Si vitu havihitaji. Unajua tuna shida ni kwamba ndio maana Paulo anasema hapa, anasema kwamba silaha zetu si za kidunia bali ni nini? Ni nguvu ya Mungu inayoharibu nini? Ngome zote. Kwa hiyo anazungumzia kuna ngome, lakini angalia anasema nini? Tunaharibu nini? Hoja zote za nini? Za uongo. Na hiyo ndio problem. Actually ukisoma anasema hoja zote za uongo zenye nini? Zenye majivuno. Problem tulionayo ndio hiyo. Tuna watu wanatumia style fulani ya utumishi miaka na miaka wameipokea, ilikuwa iko wrong. Alafu unapokuja kuwaletea ufahamu sahihi hawataki. Sisi tunafanyaga hivi miaka na miaka. Kwa hiyo hawataki kubadilika. Hiyo ndio problem iliyoko. Anasema ni vizuizi vya uongo. Anasema majivuno. Hebu mtu asome kutende kwa Wakorintho wa pili 10. Alafu usome Biblia habari njema mstari ule wa see. Inaanza kueleweka kama eleweka. Mstari wa 4 na wa 5. Ngoja nimepata. Anasema hivi: maana silaha tunazozitumia katika vita vyetu si silaha za kidunia, ila ni nguvu ya Mungu yenye kuharibu ngome zote. Tunaharibu hoja zote za uongo na kubomoa kila kizuizi cha majivuno kilichowekwa kupinga elimu ya Mungu. Kilichowekwa kupinga elimu ya Mungu. Kizuizi cha nini? Cha majivuno. Hiyo ndio inayosumbua watu. Nimekaa kwa miaka, nimejenga na nyumba kwa sababu ya kuharibu madhabahu. Alafu leo unakuja kuniambia kwamba actually kwenye Agano Jipya hamna cha habari ya madhabahu. Kwa kitu cha kwanza kinachonyanyuka mimi nikale wapi? Si ndio? Ama sio hivyo? Si hivi vitu ni very simple. Ngoja nikupe mfano mwingine afu tuendelee na natoa mfano ili kunyelewa. Kuna incident, kuna matukio kama mawili matatu. Nizungumzie tukio moja. Tukio moja, mama akaa kwa sikumbuki ni miaka mingapi, lakini zaidi ya miaka 4. Ikifika usiku around saa 8 anasikia gate la nyumba yake likifunguliwa. Alafu anasikia mtu akiingia. Alafu anasikia mlango wa mbele wa nyumba unafunguliwa. Anamsikia yule mtu anavotembea. Baadaye yule mtu anakuja anafungua mlango wa chumba cha huyo mama. Anaingia analala na yule mama usiku kucha.
Wameomba staili zote, wamefunga, wamekatakata, wameogea fruto, yani wewe taja unachotaka kutaja, yani staili zote, yani wamefanya manabii utitiri wote wa Dar es Salaam pale wameomba. Staili zote. Hali ni mbaya tete. Kila siku jamaa anakuja kuleta vurugu. Kwa hiyo akaja akanieleza. Nikamwambia nitakuelekeza kitu, lakini uwe tayari kufanya. Sema okay. Nikamwambia ukirudi vitu viwili sitaki ufanye. Moja, sitaki uombe msamaha wa dhambi zako kwa sababu hauna dhambi, wewe umezaliwa mara ya pili. Mbili, sitaki ufanye maombi ya vita. Sema sijui najifunika kwa damu ya Yesu, naweka upanga wa Roho Mtakatifu huko nje, sijui naachilia neno. Unaona najua sijui naweka jeshi la malaika. Sitaki ufanye huo upuuzi. Nataka umwambie Mungu asante kwa ajili ya siku iliyokuwa nzuri, asante kwa kuwa unanipenda, lala. Akaniambia hivyo tu, nikamwambia hivyo tu. Asema wewe hujui kinachonipata siku, nikamwambia wewe fanya hivyo, sitaki ufanye chochote. Kwa sababu Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Bwana ndio mlinzi wako, kwa hiyo mshukuru, lala. Sitaki ufanye chochote. Na usirudi hapo mpaka baada ya siku 3. Akaenda, akalala. Akashtuka asubuhi. Hakutembelewa. Siku ya pili hakutembelewa. Siku ya tatu hakutembelewa. Kwa hiyo akaja. Nikamuuliza, he vipi? Akasema nafanya kazi. Vitu ni very simple. Huhitaji msuli. Mwingine naye akaja ni mchungaji kabisa, ni mama naye korokoro hizo hizo. Tena inamuuma, anasema mimi ni mchungaji alafu ananibaka usiku. Haya mchungaji gani? Sasa yani nikisema mbele ya watu najiona mchafu yani. Anasema mtumishi, natembea na fruto yangu na naoga na damu ya Yesu kabla sijala. Nikamwambia hizo ni ngonjera, hizo ni sarakasi. Achana na huo upumbavu mama. Nikamwelekeza very simple. Baada ya muda vipi? Anasema inafanya kazi. Sasa najisikia kama mchungaji. Come on. Yaani hivi vitu ni very simple. Lakini sasa kwa sababu ya hiyo elimu, hayo majivuno, anasema vizuizi vya majivuno vilivyowekwa dhidi ya elimu ya Mungu. Hiyo ndio tunachopambana nacho wapendwa. Sio kitu kingine. Kwa hiyo fikra, Ibilisi analeta fikra ya uongo ndani ya kichwa cha mtu. Hii fikra ikikusanywa inatengeneza hoja ya uongo ndani ya akili yako. Sawa? Ikishatengeneza hoja ya uongo, ukiendelea hizo hoja zikikusanyika zinatengeneza ngome. Na ngome ni vile si hatuelewi tu, lakini kwa zamani kipindi cha Warumi ilikuwa miji yao wanavyoilinda. Unaweka ukuta mkubwa, chukulia upana wa hii nyumba. Kwa hiyo unazunguka mji. Lakini walikuwa hawaweki mmoja. Kwa hiyo wanaweka uzio wa kwanza. Alafu wanazungusha, wanaweka nafasi, kunakuwa kuna nafasi karibu kama kilomita 1 hivi kati ya ukuta na ukuta. Unaweka uzio mwingine. Alafu unawekwa na uzio mwingine. Kwa hiyo kutegemea na ulinzi wanataka wewe, kwa hiyo ni ngome. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo ndio maana saa nyingine unapoanza kuongea na watu inawaletea shida. Ndio maana ninapoanza kufundisha huwa nawaambia watu, kama unielewi mwanzo usikasirike, usizime, endelea kusikiliza. Na ndio maana mtu ananisikiliza kwa mara ya kwanza anielewi. Kwa nini? Ngome inamvuruga, hoja za uongo zinanyenyuka. Huyu mtu ajui, huyu mtu wa kuzimu, huyu mtu ni mwongo, huyu mtu ni mchanga kiroho, huyu mtu titititi, huyu mtu titititi, huyu mtu titititi, sisi hatufanyagi titititi. Nasema relax, wewe sikiliza tu. Nguvu ya Mungu inaanza kupita, inabomoa nini? Hoja. Inaharibu nini? Ngome. Baada ya muda mtu anaanza kuona, oh, ah, ehe, aise, aya, oyo, si nini, ngome zimesambaratika. Kwa hiyo sasa anaanza kuelewa. Sasa baada ya kusema hayo, kwa mfano kuna tulikuwa tunaangalia jana hapa hoja, si ndio? Tukaona kati ya uongo mkubwa ambao Ibilisi ameingiza kwenye kanisa na hata sisi tulikuwa tumetushika ni kwamba moja, tunaamini mapepo wanaozuia watu wasije katika huduma ni wengi zaidi kuliko nini? Kuliko actually hata tuwazi hivyo. Tunachowaza ni kwamba Mungu na malaika wako likizo. Hawafanyi chochote mpaka sisi tuwaombe.
Lakini ibilisi na mapepo hatuhitaji kuwaomba, wao wako busy wanafanya kazi. Hivi kama sio bangi ni nini? Nataka tu ufikirie kama sio bangi kichwani ni nini? Kwamba Mungu muumba wa mbingu na nchi na malaika zake wamekaa. Kwa hiyo anaangalia watoto wake wanapigwa, wanabamizwa, wanateswa, hafanyi kitu. Anasema nini? Mbona wahudumie watoto? Hawajaniomba. Kweli?
Na hata wakiomba hawajafunga.
Na hata wakiomba hawajaomba vizuri, hawajafunga vya kutosha. Mbona kama mtaki tena? Si ndio ukweli huo? Kwamba ibilisi na mapepo yake yako busy, wanapita, wanatubamiza, wanatuteketeza, wanafanya nini, alafu Mungu amekaa tu anaangalia. Anasema, oh jamani mwanangu, sasa mbona usaidii watoto wako? Hawajaomba. Na ndio nawaambiaga watu wanaofanya mchezo wa kujiombea ulinzi. Na wewe unajua kuna hatari ngapi ambazo Mungu amezipangua usijui? Kuna jamaa mmoja alikuwa ni mchungaji wa Assemblies of God zamani, nadhani anaitwa Roland Back, kama namkumbuka vizuri. Huyu Roland Back alipata experience moja na Mungu super sana. Kwa akawa anatembelewa na malaika, yani Mikaeli, Gabrieli ni washikaji zake yani. Jioni wanakuja anakaa anapiga story. Kwanza siku moja amelala, alafu kwenye kama saa 10 alfajiri hivi, nyumba yake ni ya ghorofa. Sasa nikiwa juu nikaanza kuona mwanga wa blue unapita chini ya mlango. Nikawaza taa, lakini hatuna taa za blue. Kwa hiyo akaamka kuteremka chini sebuleni kwenda kuangalia. Sasa nilipoteremka chini nikamkuta Gabrieli na Mikaeli wanaongea. Wanapiga story. Sasa kwanza nilikuwa kwa mara ya kwanza Gabrieli na Mikaeli wamekutana. Kwa hiyo Gabrieli akaambia mchungaji huyu, akaambia tumekuja, tumetumwa kwako na Mungu. Akasema kuna nini? Kuna mashambulizi yalikuwa yamepangwa juu yako. Kwa hiyo tumetumwa kuja kuyazuia. Yule mchungaji akaambia, sasa kama mnafanya nini sasa hapa kwangu, si muende mkazuie? Akasema no, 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 tayari tumeshasambaratisha, tumemaliza. Tunaona wale wapiganaji kule nje. Anasema mchungaji, sasa nilipoangalia nje nikaona malaika, vipande vya malaika wako na maupanga wanapiga story, wanacheka, wamemaliza kazi muda mrefu. Kwa hiyo amelindwa bila hata yeye kujua. Unajua sasa tunajidanganya eti kwamba usipoomba, usipoomba. Amesema malaika wa Bwana hufanya nini? Kituo. Kwao nini? Wamchao, ili nini? Ili kuwaokoa. 24/7 una malaika wanakulinda masaa 24. Lakini tunaanza kufundisha. Kwa hiyo tumeingizia hoja za uongo hapo, usipoomba upewe ulinzi, usipoomba. Kwa hiyo ndio maana then ukianza kufanya maombi ya kitu ambacho tayari unacho, unaingia kwenye kutokuamini. Kwa hiyo unajiconnect kwa sababu kila kitu kinafanya kazi kwa imani.
Mwalimu samahani, no. Naomba tu niseme hichi kitu. Kipindi kile nilipotoka Mwanza nikasafiri nikaenda kijijini kwetu. Sasa nilipoenda kijijini
Huyu ni machinga anatokea Mtwara, Kuchele.
maka miaka mingi toka nani sijai kwenda huko kijijini. Kwa hiyo tukawa tumeenda na mama yangu, wageni wanakuja kama nani hivyo, hamjaonekana siku nyingi, wanakuja wanaenda, mnaletewa hivi na nini, mnatandika hapo mkika story na hivi na hivi. Sasa baada ya muda, siku hiyo nimelala, ndio kama hivyo, wengine hatuombagi ulinzi. Unaweza kumshukuru Mungu tu, utanena kwa lugha yako nini, afu nalala zako mwenyewe. Basi naona nikaona ndoto, lakini ni ndoto. Kwenye mguu wangu hapa kuna kama kanani kameiva kausaa. Sasa niseme nikakatumbua hivi kidogo kwenye ndoto usiku. Nilivyotumbua usaa uliotoka pale, yani ni kama mtu amemwaga mapipa matatu, yani mpaka mfereji kabisa mto hivi. Hivyo hivyo nikasema si kitu gani? Nikashtuka. Sasa nikamwambia Roho Mtakatifu ni kitu gani? Mbona yani afu naifeel kabisa, yani mpaka ile sehemu, afu nikasikia mwili umekuwa mwepesi. Na nilikuwa sijisikii kama nani hivi. Haya, kesho yake nikaota tena kwa upande hapa tena kuna nani kama kajipu. Nilivyotumbua na wenyewe usaha ukatoka mwingi, lakini sio kama ule wa jana. Siku mbili mfululizo, lakini mguu huo. Nikaanza kumuuliza Roho Mtakatifu ni nini hichi kitu. Nikaanza kuuliza, nikaanza kuuliza kama siku tatu hivi. Akaniambia unajua nini? Kuna mtu alikuja akawa amekutupia kitu mguuni. Kwa hiyo mimi nilikuwa ndio nimetoa hiyo sumu. Sijui chochote yani.
Yeah. Yaani ukishatia tumaini lako kwa Mungu, yaani utaenjoy maisha hujawahi kuona.
Niko nalalia safari, niko tumeenda kwa mama yetu mdogo, nimelala hiyo uliosema hofu na ngome, jinsi ya kunani kuanza kukemea kitu. Nimelala kwenye kitanda, Nimepewa tu chumba cha peke yangu. Nimelala kwenye kitanda, nasikia upepo sasa unatokea kule saa 6, sio saa 7, sio saa 8. Nilikuwa mida mizuri sijaielewa, sijaikariri hapo. Basi sasa nasikia upepo unakuja kama wa mvua mwingi, mvua haiji, lakini upepo nausikia na upepo wenyewe hauniletei ashiria nzuri, na kila kitu nafikiria hii si ya Mungu, nikiona ya Mungu naijua hii kama ni ya Mungu. Muda mrefu sasa upepo ukaanza kuingia na usikia unaingia ndani. Naona kitanda changu ni kama zile za hospitali zile kinaondolewa, najiona kabisa naondolewa shwa na sasa nashtuka hivi. Nikinani hivi nikisema nilale tu nakiona kitanda basi huo mchezo ulienda hivyo. Roho nyingine ananiambia amka, kemea, piga kabisa hiyo kitu. Roho nyingine ananiambia amna, usikemee. Wewe ni nani kwani ndani ya Kristo? Nikaanza kutafakari neno, nimekufa, uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo, ndani ya Mungu. Nani anaweza kanikamata? Paulo anasema kwamba, anasema uhai niliokuwa nao sio kwangu, ni Yesu Kristo anaishi ndani yangu. Yesu Kristo anaweza akatolewa akafanywa ujinga huu. Nikaanza kutafakari neno, nikaanza kutafakari neno. Nimekuja kushtuka karibu nichelewe na nini. Wote kwanza wamelala na mimi karibu nichelewe kulalia safari nani kwenda nani stendi. Yaani asubuhi nilivyoanza kutafakari hiyo neno nimeshangaa, yaani sijui nimelalaje mpaka asubuhi.
Ndio maana yake. And it is very simple.
Kweli.
Sasa angeamka kwanza napiga na katakata angejikuta makaburini. Serious nakwambia. Yaani makaburini mbwe, kwa sababu ameshakwambia Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye anafanya nini? Anakesha bure. Tukikuta pepo tunawafukuza. Sio kwenye leo vibaya, lakini hatubebi wajibu wa kujilinda. Kama wewe ukuweza kujiokoa, kwa nini unajidanganya kwamba unaweza kujilinda? Kwamba hukuweza kujiokoa mpaka ukatumia mwokozi. Sasa tupige hatua. Tuko pazuri. Sasa kuna vitu vichache nataka tuviangalie hapo. Kwa hiyo unaletewa fikra ya uongo. Sawa? Ngoja nikupe nyingine. Kipindi kile naanzaga utumishi way back, nikawa nimeenda kule kwa Maboni, kuna watumishi, Mzee Mbaga sijui kama bado yupo. Huwa yupo? Kwa kuna kina Mbaga na kina nani, tukawa tumeenda mlimani. Alafu wakaanza kunipa ushuhuda jinsi wanavyohudumu. Wakasema unavyoenda kuhudumu kuna maagent wana mapepo, kwa hiyo saa nyingine wanatoka mbele kuombewa. Alafu ukiwaekea mkono wanaanguka. Ukiweka, nikuta hiyo story kwa nao Mbaga, alikuwa nao Masaki, wanyeleza. Wakianguka ukiweka mkono wanakuingizia mapepo. Na imejaa kwenye makanisa karibu yote, watumishi wote. Nikawasikiliza. Nikamwambia na nyinyi mnaamini? Anasema na inatokea. Nikamwambia hamna hiyo kitu. Tuongee, turudi na hoja. Nikamwambia nataka nieleze kinachotokea. Kitu cha kwanza, wewe mtumishi wa Yesu Kristo ni nuru ama ni giza? Nuru. Yule wa ibilisi ni giza ama ni nuru? Okay, nuru ikutana na giza nini kinatokea? Giza linashindwa, si ndio? Nikamwambia sasa nitawaambia kinachowapata. Ibilisi amewaingizia uongo kwamba ukiweka mkono unaweza kaingiwa na mapepo, kwa hiyo unakuwa una hofu. Ukishaingiza hofu unazima nuru, giza linakuingia. Yaani it's very simple. Very simple. Na watumishi wanapigwa hiyo, zunguka kwenye makanisa kila siku ndio maana akienda kuhudumu akirudi anashambuliwa. Anasema roho ya mashambulizi, roho ya malipizi. Roho ya malipizi wapi? Mimi nafanya huduma sasa hivi almost mwaka wa 10, roho ya malipizi wapi? Mungu ni baba yako. Nauliza kila siku, mzazi gani anaweza kukutuma ukachomeke mkono kwenye shimo la nyoka? Ama ukachokonoe mzinga wa nyoka? Yaani Mungu akutume ukafukuze pepo, alafu unaenda kufukuza mapepo na ruhusu mapepo yanakupiga wewe, yanapiga na familia yako. Mtu wa duniani tungemfanyaje? Baba anayetuma watoto wake aende akaangukia kwenye genge la waizi, la majambazi, mnamfanyaje? Unamfunga. Sasa kwa kuna hizo hoja za uongo zinaingizwa, ni kawazo kanaingizwa. Na problem ni kwamba ikishakuwa ngome unakuwa ni mbishi. Angalia mstari anavyosema hapa. Anasema hivi, mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Sawa? Sasa ngoja nisome kwenye nani, kwenye Makabayo uone anavyosema. Makabayo imekaa vizuri. Anasema hivi. Anasema maana silaha tunazozitumia katika vita vyetu si silaha za kidunia, ila ni nguvu ya Mungu yenye kuharibu ngome zote. Tunaharibu hoja zote za uongo na kubomoa kila kizuizi cha majivuno kilichowekwa kupinga elimu ya Mungu. Hoja za nini? Na kizuizi cha nini? Cha majivuno.
Kinayopinga nini? Elimu ya Mungu. Si hatufanyage hivi, tunafanyaga miaka na miaka. Kwani hawa waliokufundisha waweze kama wamekosea?
Mwalimu, mimi nilielekezwa huko nyuma, lakini sio katika huduma hii, kwamba ukimhudumia mgonjwa ukimaliza urudi ukakemee tena, maana atakurudia.
Uongo huo. Uongo. Roho ya malipizi ipi? Hivi kwanza twende turudi nacho. Anayehudumia ni nani? Wewe Kristo. Kwa hiyo wanaacha kwenda kumpiga Kristo, wanakuja kukupiga wewe.
Pastor, shida ni kwamba watu wala hawajaelewa kwamba anahudumu. Ni wao. Si kweli tu Pastor. Na ndivyo wote tulifundishwa. Unaenda kuhudumu wewe, na ndio maana lazima wewe uanze tena kujilinda.
Mtu kabla hajaanza kuhudumu ajifunika na damu ya Yesu. Najifunika na damu ya Yesu wakati kabla sijaanza kuhudumu na joje.
Sasa nipe lawama kwanza.
Yaani unajua unajichosha, yaani ukifikiria habari ya utumishi unachoka yani. Na ndio maana hao watu wananuna sasa. Wakija kukuta umerelax, umependeza kwa ulaini, unatoa mapepo kwa ulaini, wanakasirika. Kwa sababu anataka, ameshajiandaa wiki nzima. Nini? Anajiliweka kwenye damu ya Yesu. Nini? Naenda kwenye huduma mahali.
Seriously Pastor, kuliko unavyofikiria.
Na yote hiyo kumbuka, kwa nini Ibilisi anaingiza huo uongo? Anajengea watumishi dhana kwamba yeye ana nguvu zaidi kuliko Mungu, kwamba yeye ni halisi zaidi kuliko Mungu. Ndicho anachokifanya. Anatumia uongo. Kwani? Okay. Ninyi mliopita kwenye mnafahamu kwenye madhehebu, kwenye dini huko. Ili watu wasisikie kweli, viongozi wa dini wanatumia nini? Vitisho vya nini? Vya uongo. Hawaongei ukweli hata siku moja. Uli expect kama wao kweli ni watumishi wa Yesu Kristo, wanasema kwamba kuna nabii wa uongo Freemason ameingia anaitwa Huruma Gadi amekuja kuvuruga kwenye kijiji chetu. Ulitegemea mchungaji angesema anasema ngoja niwafundishe neno la Mungu la ngoja niwafundishe kweli, asiingize vitisho na hofu. Kwa nini wanaingiza uongo? Wanasema sisi amechukua uganga wake sijui wapi, sijui ameenda Nigeria. Kama kweli wewe una kweli, kwa nini usisimame ukafundisha kweli? Ukaacha kweli ikasimama yenyewe bila kuingiza uongo?
You are truth, Pastor.
Anasema hoja zote za uongo. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni hii. Kwa mfano kama wale kama kule kutoka wapi Mamire kule na wapi kule na Kimamba. Maana yake immediately unaposikia uongo unasambazwa kuhusu huduma yenu ama kuhusu ninyi, immediately mtakiwa mjue ni nani wanafanya hivyo. Yohana 8:44 inasemaje? Yohana 8:44.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala kusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo.
Okay. Anasema Ibilisi ni muongo na ni baba wa nini? Wa uongo. Kwa hiyo kama mmekaa kwenye kijiji, kwenye eneo Kimamba kule ama sijui mko Mamire mko wapi, alafu kuna uvumi wa uongo unakwenda, Ibilisi anaongea, yani wanachukua wanapindua message yenu. Ndio maana nimekuwa nikijaribu kusema sasa tunahitaji kuwa waangalifu sana kwenye message tunavyoipeleka. Kila siku najaribu kusisitiza. Yesu Kristo amekuja, kupitia kifo chake ameondoa dhambi. Kupitia kifo chake amemharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti ambaye nani? Ibilisi. Alafu kupitia kufufuka kwake maana yake ni kwamba amebatilisha. Si ndio? Amebatilisha nini? Mauti. Ameharibu nini? Mauti. Na amefunua nini? Uhai usio na nini? Na kifo. Tuko sawa? Kila siku najaribu na problem ambayo tumezidiwa kwenye hii huduma, tulivyoanza na message ya uzima, Ibilisi akaingia baadhi ya ndani ya watu wachache, alafu wakashindwa kuwakilisha message inavyotakiwa. Watu wakazunguka wakasema kwamba hakuna kufa. Huwezi ukawaambia watu hakuna kufa wakati watu wanazikana kila siku.
Kifo kipo, watu wanakufa kila siku. Juzi amekufa Mengi, the other time alikufa Ruge Mutahaba, na ama nataka niendelee na listi. Wanakufa kila siku. Mimi mwenyewe nimetoka kuzika bibi mmoja wa familia hapo juzi Jumamosi, wamekufa. Watu wanakufa. Huwezi ukasema hakuna kufa. Ukisema hakuna kufa unaongea uongo. Waambie watu mauti imebatilishwa, mauti imeharibiwa, mauti haina nguvu tena. Kitakachosababisha watu wafe sasa hivi ni uongo. Alafu anza kuwaonyesha tangu mwanzo Mungu alimwekea mwanadamu uzima na mauti, akamwambia mwanadamu chagua nini? Uzima. Mwanadamu hakuwekewa jehanamu na mbinguni, hakuna. Na hata ukisoma hiyo Biblia, jehanamu ya moto inaitwa mauti ya pili. Kwa hiyo kilele bado nini? Mauti. Kwa hiyo taifa la Israeli wakawekewa uzima na mauti, wakaambiwa wachague nini? Uzima. Wakristo tumewekewa uzima na mauti, tumeambiwa tuchague nini? Uzima. Lakini watu wanachagua nini? Mauti. Kwa hiyo waeleze watu mnakufa kwa sababu ya kuamini uongo. Pita kwenye maandiko waonyeshe. Watu wataendelea kufa, Yesu ataendelea kufa, maadamu hawajaokoka lazima waendelee kufa. Lakini vipi je watu walioamini wakifa? Wakifa maana yake inathibitisha alikuwa hajaaminia uzima. Kaaminia uzima vya kutosha rohoni, ameshindwa kumalizia wapi? Mwilini. Tunamcheka? Hatumcheki. Huyu ni askari, ni mpiganaji, amekwenda front line, amekufa kwenye uwanja wa mapambano. Kwa hiyo haturudi nyuma, tunasonga mbele. Hatukubali damu yake imwagike bure. Amesimama kupambana na mauti, na sisi tunasimama hapa ngangari mpaka mauti ishindwe. Adui wa mwisho atakayebadilishwa nani? Mauti. Si tulivyoenda Kagera hapa, ndugu zetu walipokufa kwenye vita vya Kagera, hatukuwazomea, hatukuwacheka, tumewaita nini? Mashujaa. Tukatengeneza na minara. Askari monument iko pale Dar es Salaam, hapa Kaloleni kuna nani jamaa amekamata bunduki, kazi mlotutuma tumeimaliza. Hatukuwazomea kwamba wamekufa. No, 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 no. Tumewashangilia, tunawaita nini? Mashujaa. Kila mwaka tunawakumbuka, sio tarehe 9 mwezi wa 9, sio tarehe 1 mwezi wa 9, tunawakumbuka. Kwa hiyo na sisi waliokuwa katikati yetu wameaminia uzima alafu wakafa, hatuwazomei, hatuwacheki, tunawakumbuka, tunawaenzi, tunawapa heshima. Yes, wako front line. Kwa sababu Biblia imesema adui wa mwisho ni mauti. Sio wa mwisho kwa sababu ya muda. Wa mwisho maana nini? Cheo. Lazima aangamizwe. Lakini sasa Ibilisi ameingiza uongo, watu wakakimbia wakasema hakuna kufa, hakuna kufa. Si kweli. Watu wanakufa kila siku jamani. Unabidi uwe kichaa ndo useme kwamba hakuna kufa. Sema mauti imeharibiwa nguvu, haina nguvu tena. Sasa hivi mtu akifa ni kwa sababu amedanganywa na Ibilisi akajiua mwenyewe kwa kuamini nini? Uongo. Lakini sio kama zamani ambapo maiti ilikuwa inaweza kupitia mtu yeyote tu. Ikijisikia tu kukuua inapita na wewe. Inaeleweka? Anasema Ibilisi ni baba wa nini? Wa uongo. Sasa anachotaka kusema ni nini? Nilikuwa nimesema kwa sababu hii. Kama lese kule Babati wanapita wanasema Freemason, wanasema sijui kitu gani, wanasema wanasambaza uongo, wanasema hakuna kufa. I don't care hata kama kuna watu walishatangulia wakakosea wakasema kwamba kufa hakuna. Haikuwa sahihi. Mnatakiwa mrekebishe kwa kufundisha inavyotakiwa. Lakini kikubwa anachotakiwa kujua ni nini? Anasema tunabomoa nini? Hoja zote za uongo na kila kizuizi cha majivuno kilichosimama dhidi ya elimu ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo kama kuna uvumi wa uongo kwenye eneo lako, unapata picha gani? Shetani ni baba wa nini? Kwa hiyo huo uongo nani anaeneza? Kwa hiyo unafanyaje? Kuna kuweka kweli, lakini pia kuna kitu kingine unatakiwa ufanye. Twende Yakobo 4:7.
Basi mtiini Mungu, mpingeni Shetani, naye atawakimbia.
Mtiini nani? Mpingeni nani? Naye atafanya nini? Kubaliana na nani? Kubaliana na Mungu, si ndio? Mpinge nani? Mpinge Shetani, naye atafanya nini?
Naye atafanya nini? Atakimbia. Tena ukisoma kwenye tafsiri ya Kigiriki anasema atakimbia katika hali ya kutetemeka. Tunaelewana? Ama tuelewane? Eh? Yeah? Yesu ndio baba wa uongo ama sio baba wa uongo? Mtiini Mungu, kubaliana na kile ambacho Mungu amesema, si ndio? Kosa la kanisa, wanajaribu kufanya maombi, wanaita maombi ya vita, wanampinga shetani bila kuwa na kweli, si ndio? Okay, Dorcas alikuwa anatupa ushuhuda hapa. Biblia inasema Bwana asipolinda mji au ulindaye kesha. Hicho ndo ambacho Mungu anasema. Lakini ndeni watu wamoja wamenifundisha kwamba ibilisi anaweza kushambulia usiku. Unakubaliana na kipi? Kwa hiyo kubaliana na cha Mungu unafanyaje? Unamshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi, afu unafanya nini? Unalala. Otherwise kama hutaki utaamka utasema katika jina la Yesu Kristo naweka upanga wa roho huko nje na nyunyiza damu ya Yesu. Maana yake nini? Umekataa kujitiisha. Maana anaposema mtiini kwa Kiingereza anasema submit. Submit maana yake ni kujitiisha. Submit, jiweke chini ya. Okay, turudi sasa hapa. Kwa hiyo tuchukue kwa Mkatanga pale wanasumbuliwa. Of course najua ni huduma karibu kote, kasoro Dar es Salaam. Dar es Salaam hawajui kama tupo, sio mbaya. Okay, kwa Mkatanga kule wanasumbuliwa, Babati wanasumbuliwa. Na kinachosumbua zaidi ni kwamba kuna hoja ya uongo. Uongo umesambaa sana kuhusu, si ndio? Lakini ibilisi ni baba wa nini? Kwa hiyo ina maana kwa nini usifunguke macho ukaanza kuona hao wote wanaozungumza uongo dhidi ya huduma yenu actually ni kuna roho iko nyuma yake, kwamba kuna falme na mamlaka, kuna wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho ambao wanatenda kazi chini ya ibilisi baba yao, kiongozi wao, kumwaga hiyo sumu. Sasa ngoja niwape usemi huu mtanielewa. Ukienda ukasome mwenyewe, muda uturuhusu. Kwenye nini inaitwa? Kwenye Marko mlango wa 4 ukianza mstari wa 35. Bwana Yesu ameingia kwenye boti na wanafunzi wake wanavuka wanaenda ng'ambo ya pili. Ikatokea dhoruba. Ngapi nakumbuka? Ama tukasome, nikamwambia mkasome hapa. Jinsi wapenda mlivyo busy mnaweza msisome tena. Marko 4:35 tunaanza. Sasa siku ile kulipokuwa jioni akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kwa kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Biblia yako inasema hivyo? Anasema naye mwenyewe alikuwepo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? 39. Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Sasa angalia mstari wa 39. Nauona? Hebu tusome 1 2 3 twende.
Akaamka akaukemea upepo, akaambia bahari, nyamaza, tulia. Upepo ukakoma, kukawa shwari.
Bahari ilikuwa inafanya nini? Unajua mawimbi ya baharini. Maji yana kwa mpaka anaingia ndani ya chombo. Nataka uone kitu. Bwana Yesu hakuanza kuzungumza na bahari kwanza. Alikemea upepo kwanza. Maana upepo ndio unaosumbua bahari. Kwa hiyo alikemea upepo kwanza, alafu baadaye ndo akaambia bahari itulie. Si ndio? Ama sio hivyo? Kwa hiyo kama tumeenda Babati ama tumeenda Kimamba, kuna uongo watu wanaongea, ile huduma ya mafrimason, ile huduma wanasema hawafi, ile huduma nabii wa uongo, shetani, ke. Huwezi ukaanza kupambana na hizo hoja kwanza, lazima uende kwenye chanzo, upepo, si ndio? Yesu alidili na nini? Upepo kwanza. Ulivyotulia ndo alivyoamua kakemea upepo kwanza, alafu ndo akazungumza na bahari. Biblia inasema upepo ukakoma, Bahari ikawa shwari kuu. Si ndio? Kwa hiyo na ninyi mnapigwa na dhoruba. Si ndio? Kwa hiyo mtakiwa mdili na roho ya uongo inayotenda kazi dhidi yenu pale Babati, pale Kimamba. Mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atafanya nini? Atawakimbia. Mkimshughulikia huyo jamaa, watu wataanza kuwasikiliza. Sisi, okay. Kwa wale waliokuwepo wakati nimekuja Mtuka, wakina Gideon walikuwa wanachemka, wanataka nianze kuzungumza uzima na mauti mafuta tangu siku ya kwanza. Sikufanya hivyo. Haiendi hivyo. Kwa sababu nilikuwa najua watu wote kule ndio hoja hiyo tayari wanabishania. Sikuanza hapo kwa sababu ukianzia hapo hamfiki. Kwa hiyo nikarudi nyuma kuweka msingi. Na haya ni moja kuzungumza habari ya uzima siku ya tatu ama siku ya nne. Una haraka unaenda wapi? Si ni vita. Si ndio? Kama anatumia hoja, kazi yako na wewe ni kumnyang'anya hoja. Ukiteka nyara kila fikra, ukiangusha hoja. Si ndio? Maana ni fikra, hoja, ngome. Kwa hiyo ukitaka kusambaratisha ngome unaanza kunyang'anya fikra, mawazo yale potofu. Alafu na zile hoja zote unaanza kuzidaka. Ukizidaka automatically ile ngome inasambaratika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wapendwa mlioko pale Babati na mlioko na hata na Arusha nayo inawakumba. Tuseme vituo vyote inafanya kazi. Walau si Dar es Salaam tuna immunity sasa hivi kidogo. You see kwamba kuna uongo unazungumzwa dhidi ya. Hatutaka tushinde hapo mpaka tumeshughulika na hiyo roho ya uongo ambayo tunajua nyuma yake ni ibilisi, lakini anatenda kazi katika mfumo huu. Okay. Twende Petro wa kwanza 5 mstari wa 8 mpaka wa 9. Mlango wa 5 mstari wa 8 mpaka wa 9.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye kuzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale.
Hapo hapo mpingeni huyo mkiwa thabiti katika nini? Imani. Na ukimpinga anafanya nini? Okay. Tuko vizuri kabisa mpaka hapo, si ndio jamani? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Okay. Sasa nataka twende. Kwa hiyo ibilisi ameenda amewaingia watu, kamwaga majeshi ya pepo wachafu na nini. Kwa hiyo hawa jamaa tunataka tuwapige kufuli. Si sawa? Mbona kama hamtaki tena? Isi ameenda amewaingizia watu wakaanza kusema uongo. Watu walivyoanza kusema uongo, akaja na kwenu pia akawapiga diski. Mkaanza kuja na hoja kama unajua message tuliopewa ni aina ya message inasababisha watu wasije. Mtu akasema naamini pia ikasaidia. Mbona hamtaki? Come on. Najua ibilisi anapofanya kazi, unajua ni aina ya message tulionayo ndio maana inasababisha watu wasije. Kwa hiyo ameenda ameingiza kule uongo, watu wameanza kuzungumza vibaya, wanachafua. Alafu amekuja kwenu anaanza kutengeneza hoja za uongo. Labda tukibadilisha message, labda tukibadilisha hichi, labda tukibadilisha. Kwa hiyo mmekaa sasa mnaamini kwamba hatuwezi kukua, hatuwezi kupanuka, hatuwezi kuwafikia watu kwa sababu message ina shida. Hii huduma sio kubwa sana. Ingekuwa ni huduma ya muda mrefu, ingekuwa yani anatuletea hoja zote ambazo ni upuuzi mtupu. Kiasi kwamba unasahau kwamba hii kitu tunaita Ukristo. Alianza Mkristo mmoja, Kristo mmoja anaitwa Yesu, alikuja mwenyewe, hakuwa na mwingine.
Tunasahau kwamba alianza mwenyewe, miaka kadhaa baadaye ni bilioni na ni Wakristo duniani. Kwa hiyo akatudanganya tukafika mahali sasa. Nakumbuka kwa mfano kama ndugu zangu wa Babati hapa kwa naamini tukifanya na sisi mkutano mkubwa wa nje mambo yatakaa sawa. Tukifanya muadhara. Lakini ukweli ni kwamba walioko upande wetu ambao ni malaika ni wengi kuliko nini? Majeshi ya pepo wabaya ambao wako upande wa wapinzani wetu. Huo ndio ukweli. Mbona hamtaki? Ni kama mmegoma ama imekuwaje? Mkaka mmekamata waya wa umeme yani menasa. Nasema hivi. Nasema hivi, jeshi la malaika ambao wako upande wetu ni wengi zaidi kuliko majeshi ya pepo wabaya walioko upande wa wapinzani wetu wanaotupinga. Inaeleweka? Ama eleweki? Lakini ibilisi ameminyong'onyezeni, mnaona kama vile mko wapweke, mko yatima, mko Naomba sasa mnaamini mpaka kampani ya Huruma Gadi akija mambo yataenda namna hii. Isi ambao ni muhimu, nitakuja, sio kwamba semi kwamba siji, nakuja. Tuna harusi ya kuhudhuria, nakuja. Isi, nachotaka kusema ni kwamba kuna namna ambayo ibilisi anatudanganya kwenye akili, tuna kwa anaingia kule, anaachilia. Ni ibilisi hana silaha nyingine zaidi ya uongo. Hana silaha nyingine zaidi ya uongo. Hana. Hawezi kukupiga, hawezi kukushika, hawezi kufanya chochote. Na yeye nilikuwa siku moja natoka Mbeya. Tuko airport. Alafu nikasikia watu wanaongea na daktari mmoja wapo. Wanazungumza kabisa, wanasema kwamba anaelezea, anasema mimi unga wa mahindi naotumia nashughulika nao wenyewe. Hizi unga zinaleta kansa. Kwa watu wanaamishana kwamba unga wa mahindi unaleta kansa sasa hivi. Ukishaanza kuamini unga unaleta kansa, maana yake nini? Kila mara unapopiga tonge unawaza nini? Kansa. Alafu mbaya zaidi ukimaliza kula ugali wako tumbo likauma kidogo.
Unajua imeshaanza.
Kwa hiyo kwa kutumia mawazo yako mwenyewe unaumba nini? Kansa. Siku hizi shika kwenye mitandao, kwenye simu huku, vyakula 10 unatakiwa kuepuka usije ukapate kansa. Sasa kama wewe ni kenge kama wao, na wewe utafungua. Utafungua kusoma. Yaani ukifungua pini kila siku ukiona papai, ukiona parachichi, kansa.
Maharage yale ya soya nayo wanasema
Maharage, kila kitu sasa hivi ni hamna kitu ambacho sio kansa.
si ndio tunashauriwa hayo?
Hamna. Ibilisi ni mjanja, ametafuta namna ya kuingizia magonjwa, ni kwa amewatokezea huko huko. Na ndio maana leo hii ukienda nchi kama Marekani na Ulaya, magonjwa walionayo mengine hayako huko. Ngoja niwaambie jamani, kwa wale walio watu wazima hapa, zamani ulikuwa ukisikia mtu ana sukari unashangaa. Sukari na pressure ilikuwa ni kwa matajiri peke yao. Siku hizi mtu ni maskini, amechapika, amepinda, ana sukari hujawahi kuona yani. Ana pressure iko kwenye lenta. Watoto wadogo wanapata pressure, watoto wadogo wanapata kisukari.
Ugonjwa wa moyo ndio zaidi.
How come? Kwa nini?
Ngome zimetanuka.
Maanake ni kwamba jamaa ameachilia uongo, ameachilia uongo, ameachilia uongo, ameachilia uongo. Na ukienda makanisa sasa hivi wanafundisha nini? Lishe. Wanafundisha lishe sasa hivi. Sasa tumejua kwamba kuna uongo, si ndio jamani? Ibilisi anatumia uongo, si ndio? Hoja za nini? Kwa hiyo yes, pamoja na kwamba tutafundisha kweli kupangua hizi hoja, lakini kabla ya kufanya hivyo ama sambamba na kufanya hivyo, tunatakiwa tumehakikisha tumefunga hii roho, haya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ambayo ndo nini? Ibilisi ni baba wa nini? Wa uongo. Yeye ndio source wa nini? Chanzo cha nini? Cha uongo. Sawa si sawa?
Inakuja kuja? Ama haikuja? Kwa hiyo mnaona tatizo lilipo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kina Ima mlitakiwa somewhere somewhere mkirudi Babati in one way or another muingie kwenye maombi seriously. Kama mtafunga mtaenda Mlima Kwara, go to Mlima Kwara. Si ndio? Kaa siku 7 mnainamia huko, mnasema wewe Ibilisi, roho wa uongo, baba wa uongo, unaedanganya watu wa Mungu na kuingiza maneno ya uongo dhidi ya huduma hii. Tunafunga kazi zako wewe na listi yake yote, falme, mamlaka, enzi na majeshi ya kuwa, hakuna kutenda kazi tena katika hili anga. Katika jina la Yesu Kristo tunafungulia roho ya nini? Ya kweli, roho wa Mungu na jeshi la malaika kutenda kazi kupita kwenye kila nyumba na kwenye kila familia kushawishi watu. Alafu mnanena kwa lugha, mnakanyagia kitu mpaka Bwana anaambia yes, kimetiki. Alafu mkirudi chini peng peng peng, yote kwisha. Inakuja? Na inakaa kama inahitaji kufunga. Okay, tuendelee. Nimeongea haraka sana. Hii hajanielewa. Na sasa inaonekana kama mnahitaji kufunga. Tuko sawa mpaka hapo jamani? Kwa hiyo hicho ndo ambacho tumesimama nacho kwamba kuna uongo. Twende turudi kwenye nani sasa? Twende turudi kule kwenye Waefeso 6. Ndio wao unaona silaha ya kwanza mstari wa 13. Angalia ile silaha ya kwanza inayozungumzwa. Anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu, okay, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Sasa tujifunge nini? Kweli katika nini? Katika kiuno. Sawa? Hiyo ndo silaha ya kwanza. Anasema kweli ni nini? Mimi ndio njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Baba. Kwa hiyo kweli nani? Kweli ni Yesu Kristo. Hebu mtu asome Waefeso, ama ngoja nisome hapa afu tarudi. Waefeso 4:21. Anasema ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Yesu. Kweli iko katika nini? Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba unatakiwa ujiulize kitu hichi. Kweli iko katika nani? Maana yake nini? Maana yake ni hii, anasema kufikiri kwako unatakiwa ufikiri kutokea kwa Yesu. Okay. Swali. Walipokuwa wakizungumza uongo juu ya Yesu, wakasema kwamba yeye ni Beelzebul, anatoa pepo kwa nguvu za mapepo. Je, ilizuia watu kuja kwa Yesu? Haikuzuia, si ndio? Okay, swali. Kwa kuwa ni Yesu huyo huyo ndiye anatenda kazi kupitia wewe, je, huo uongo unaozungumza na washika dini inaweza ikazuia watu kuja kwako? Lakini wewe unawazaje sasa hivi? Unasema kiuzoefu inaonekana kabisa kwamba watu hawaji kwa sababu you see, kwa hiyo ibilisi anawavuruga wale wanasema uongo, lakini huku ndani mwako ameanza kutengenezea hoja na ngome. Kwa hiyo umefika mahali umeridhia kabisa kwamba watu hawawezi kuja kwa sababu message yetu ni ngumu, kwa sababu si kweli. Jiulize, Yesu alivyosema uongo dhidi yake ilizuia watu kuja kwake? Haikuzuia. Walivyosema uongo dhidi ya mitume. Okay, unajua, ngoja tufanye kitu kimoja. Twende Matendo ya Mitume 5.
Matendo ya Mitume 5:17. Unajua wengine ibilisi amewapiga disi kama vile message ya uzima ni tatizo. Message ya neema ni tatizo. Si Matendo ya Mitume 5:17 anasema hivi, akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye. Hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo. Wamejaa wivu, wamejaa nini? Kule vipi?
Wamejaa wivu.
Kule
Wamejaa
wamejaa nini? Wivu. Si ndio? Anasema wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. 19. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Sio uzima tu, uzima huu. Uzima upi? Ni uzima na kutokufa, life and immortality. Nendeni mkawaeleze nini? Maneno ya nini? Ya uzima huu. Sio malaika ametoka mbinguni akasema okay, nimekuja na ujumbe kutoka kwa Bwana, amesema msifundishe uzima tena. Anasema Bwana amenituma, nimewafungulia, nendeni hekaluni mkazungumze maneno ya nini? Ya uzima huu. Sio uzima tu, uzima huu. Kwa hiyo swali ni hili, Yesu alivyopingwa, je, ilizuia watu kuja kwake? Hapana. Mitume walivyopingwa wakasemewa maneno ya uongo, ilizuia watu kuja kwao? Haikuzuia. Okay. Je, maneno ya uongo yanayosemwa dhidi yenu, dhidi ya huduma, yanaweza kuzuia watu wasije kwenu? Yanaweza? Kwa nini hayawezi? Kwa hiyo ungeweza, kama ungekuwa unaomba ungesema, Baba asante kwa ajili ya uaminifu wako. Walizungumza maneno ya uongo dhidi ya Yesu Kristo, lakini haikuzuia watu kuja. Walizungumza maneno ya uongo dhidi ya mitume, lakini haikuzuia watu kuja kwao. Na leo hii wanazungumza maneno ya uongo dhidi yangu na dhidi ya huduma. Asante kwa maana haiwezi kuzuia watu kuja. Baba, tuna milango yetu iko wazi, tunawapokea makutano ambao unawaleta. Tunakushangilia, wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Asante kwa maana wewe ni Mungu ambaye haushindwi na uongo, kwa sababu wewe ni kweli. Come on. Ndio unatakiwa uombe hivyo kila siku, ushukuru hivyo. Ama at least kama huwezi basi lazima useme wa mzee wa upako. Watashindana lakini hawatashinda. Si ndio? Do something. Si lazima uanze kuwa na mtizamo, otherwise ibilisi anakuja anakuingizia hoja za uongo, anakunyong'onyeza, alafu ukiona wako watu watatu kanisani si ndio? You see, sababu kwamba tuna okay, ngoja niwape story moja. Tulipokuja kwenye hili jengo hapa, kulikuwa kuna gwaride usiku. Ikifika usiku hapatoshi hapa. Mwanzo mimi haikunisumbua. Nilikuwa nachukulia kwamba kwa kuwa bati zimewekwa juu ya chuma, sawa, kwamba mchana chuma zinakuwa zimepata moto zinatanuka. Kwa hiyo usiku baridi inavyoanza kuingia zinafanya nini? Zinasinyia, kwa ndio hiyo kung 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 kung. Lakini baada ya muda, tumekaa muda 2015, 2016, 2017, karibu na mwishoni ikaanza hii kitu sio. Kwa hiyo nikaingia kwenye maombi kuuliza, nikamwambia Bwana Yesu ni nini gwaride ile, gwaride linatokea wapi? Kwa hiyo nikiwa nimelala usiku, na nilikuwa niko Bukoba wakati huo, si Bukoba nadhani. Akanionyesha niko kwenye hichi chumba hapa. Hapo napolala, lakini sebuleni pale. Alafu kwenye dari pakafumuka pup, wakaanguka sokwe mtu wawili. Alafu wakatoboa ardhi wakapita mpaka chini. Alafu baadaye wakapanda. Nilikuwa na simu mezani, wakawa wanataka kuichukua, nikachapa mikono. Wakatoka nje wakakimbia. Naona? Wakuwa kuna watumishi wamekaa nje, baadaye ndo wakaanza kuja. Baadaye tulipokuja hapa nikawashirikisha, nikamwambia kuna hii kitu nimeona. Tushughulikie hii magorila haya. Tuyafunge, tuyaondoe, tuyasambaratishe. Tukapiga maombi hapa, si siku mbili, siku tatu, siku mbili, hata siku ngapi. Piga maombi hapa. Zile gwaride kwa heri mpaka kesho. Hapa mnazisikiaga? Hamna tena. Watu walikuwa wanagongea kwenye milango ya vyumba. Watakatifu leo wapakwa mafuta wa Bwana wanagongea. Kituo cha nyumba ya maombi. Usiku anasikia ngwa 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 ngwa, wakifungua hamna mtu. Haiti matumaini sana. Kwa hiyo haina maana kwamba tuseme
Unaweza ukasikia hapa alafu unaona sekunde vishafika. Sasa kitu gani kina spidi kama hiyo au nini? Hata sekunde haiishi, kutoka kwa tu. Au hapo unaomba, sio kama unafanya nini, umekuja kuomba.
Aogope hata maombi yana haraka.
Kwani Mabumbi mtaa mzima. Sasa hivi yote imekauka. Na wale waliokuwa na mganga wa kienyeji akawa mkopa, mama kaondoka, yurudi mwingine akaondoka, mkaondoka. Sasa sokoni nao wameleta hirizi mbele ya mlango wa duka. Wakaniambia unaona ngoma hiyo hapo mkatanga? Nikamwambia ah, sawa. Nikachukua makaratasi nikaiwasha moto pale. Wewe hiyo haijaanguka, nimeungua. Itarudi. Aliyesema sasa mtoto mmoja anashangilia itarudi, itarudi. Nikachukua majivu nikamlambisha. Mtu anatutia kichefuchefu.
Kwa hiyo tunaenda sawa. Kwa simaanishi kwamba nguvu za giza hatushughuliki nazo, hatufanyi kimazoea, hatufanyi kama vipofu, hatufanyi pasipokuwa na nini? Na ufahamu. Tunaenda sawa? Kwa hiyo kama tunaona kwamba shetani ni baba wa uongo na kwamba anatumia hoja za uongo na ambazo zinasababisha majivuno na kizuizi juu ya elimu ya Mungu, then ina maana tunajua kabisa kuna hiyo roho imesimama dhidi ya. Kwa hiyo tuishughulikie. Si ndio? Kama upepo, Yesu upepo kwanza alafu tushughulikie. Inaeleweka eleweke? Lakini pia tukae tukijua kwamba hakuna chochote ambacho ibilisi anaweza akafanya akazuia watu wasije. Kwa sababu alishindwa kuzuia watu kipindi cha Yesu, akashindwa kuzuia watu kipindi cha mitume. Kwa hakika hata sasa hivi hawezi kuzuia watu wasije kwetu. Kwa hiyo unatakiwa katika maombi ya shukurani kumsifu na kumshangilia Mungu. Ndio mtizamo wako unatakiwa uwe hivyo.
Haleluya.
Kwani kwa TB Joshua wanamuita nani majina yote? Mbona watu wanaenda? Walioko upande wetu malaika ni wengi kuliko majeshi ya mapepo wabaya walioko upande wa wapinzani wetu. Lazima uanze kuwa na mtizamo kwamba nikiingia mahali hakuna anayeweza kunipinga. Ndio hata tulivyoenda wapi mtukaa kule, mchungaji mwenyeji yule nilikaa naye nikamwambia, baba, unataka nifundishe nini? Kanisa ni la kwako, sio la kwetu. Akasema wewe fundisha tu kile ambacho Mungu anataka. Nikamwambia, baba, nauliza tena, unataka nifundishe kitu gani? Akasema wewe fundisha yote, maadamu neno la Mungu fundisha yote. Nikamwambia, baba, una uhakika? Akasema eh. Nikamwambia unanipa ruhusa? Eh. Unaniambia nina uhuru wa kufundisha chochote? Akasema ndio, fundisha. Angeniambia hapana, nisingefundisha nachotaka mimi. Nikamwambia unataka nifundishe nini? Kwa sababu tuko chini ya kanisa lake, ndio utaratibu unavyokwenda. Kwa nini nafanya hivyo? Nafanya hivyo kwa sababu ukisoma Timotheo wa kwanza, sasa nataka tufundishane hivi vitu, tuelimishane. Timotheo wa kwanza 3 nadhani mstari wa 6. Anazungumzia namna ya kumweka mtu kwenye kazi ya madaraka. Anasema mstari wa 6. Anasema wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Kwa anazungumzia majivuno yanakuingiza katika hukumu ya nani? Ya Ibilisi. Kwa hiyo siwezi nikaenda mahali, ndio maana pia equally siwezi nikaenda mahali nikasema watumishi wote ni wapumbavu, watumishi wote ni wajinga, watumishi wote hawajui, watumishi wote, siwezi. Ukifanya hivyo kwenye majivuno unaingia kwenye hukumu ya Ibilisi. Wewe simama kwenye kweli, fundisha kweli. Na vijana mnisikize, vijana ndo mnaanguka sana hapo, majivuno. Ndio maana kwenye huduma zinakuwa ngumu, zinakuwa mzigo kwenu. Kuwa mwangalifu sana, otherwise unaingia kwenye hukumu ya Ibilisi. Nadhani hukumu ya Ibilisi ikoje? Ngoja nikusomee kwenye Kiingereza ile ni maana Kiswahili nacho kina nani sana. Not a novice, lest being puffed up he fall into the condemnation of the devil. Condemnation. Hapa Kiswahili wanasema hukumu, lakini Kiingereza ni condemnation. Condemnation maana yake nini? Maana yake ni kitu ambacho hakifai kutumiwa tena. Si ukiwa na majivuno, mwisho wa siku inasababisha huduma yako isipokelewe na watu. Automatically watu wanaikataa, wanaichukia. Ukifika ukianza kuhudumu siku mbili tatu watu hawakutaki tena.
Maana yake ni kwamba una majivuno ndani. Ukiwa na majivuno watu hawapokee huduma yako. Kwa sababu Ibilisi naye alifanya nini? Alikuwa condemned, maana yake hafai. Ndio maana tunampinga kila mahali, si ndio jamani? Mpingeni nani? Kwa hiyo kama umeingia kwenye hatia ya Ibilisi, condemnation ya Ibilisi, yeye anapingwa na wewe utafanya nini? Tunaelewana? Ama tuelewane? Imeeleweka mpaka hapo jamani? Kwa hiyo kweli ni Yesu Kristo. Sasa sitaki kuongea mengi, nataka ufocus kwenye hicho. Kweli ni Yesu Kristo. Kwa hiyo changamoto yoyote mnayoipitia katika kituo ama katika kazi yako, jiulize, kweli iko katika Yesu Kristo. Yesu Kristo kwenye hili hapa ilikuwaje? Okay. Swali, Yesu Kristo angekuwa mchungaji pale Kimamba, lile kanisa angelijaza asingelijaza? Angelijaza. Yesu Kristo leo yuko wapi? Ndani mwako. Kwa hiyo ile kanisa litajaa, litajaa. Kwa nini usiweze kumshukuru na kufurahi kwamba kanisa litajaa, baba asante, wanatoka huko? Si unajua hoja hizi, kuna siku tulikuwa tunazungumza na Mkatanga. Nikamwambia Mkatanga, Masai vipi? Sasa tunafahamu Masai wanasema Ormeki, hawezi kwenda kwa Ormeki. Ama mjue Ormeki nyinyi? Eh? Lakini ukishaanza kuwaza na hoja hivyo, umewaza kama watu wa dunia, unaanza kwa uongo wa Ibilisi. Yesu alifia watu wote. Si ndio? Why not ukaanza kushukuru? Wamasai wakija pale wanajaza ile kanisa. Kwanza Wamasai ndio wenye mshiko. Okay, ni wazo tu. Wamasai ndio wanakuja, wateja wako wakubwa dukani nani? Wamasai. Lakini ukifanya maombi ukaanza kumshukuru Mungu, ukaanza kumtukuza Mungu, asante kwa ajili ya Wamasai, Wamasai wanaokoka, Wamasai wanaingia katika ufalme wa Mungu, na uanze kuona kwamba Bwana Yesu anawaleta. You see? Then atakuja Masai wa kwanza, akija wa kwanza, akija wa pili, wanaenda kuambiana kule iko uzima, iko uzima kule, ele, kule, kule, kule. Lakini ukishawafungia mlango nje, maana yake ni kwamba Ibilisi amekuingizia diski, amekwambia hao ni wagumu, hawawezi kukubali, hawawezi kufanya nini, hawawezi kufanya nini. Si issue ni hapa kwenye kichwa, sio sehemu nyingine yoyote. Sikiliza, hatuna ugomvi na Lutheran, hatuna ugomvi na Anglikana, hatuna ugomvi na Pentecoste, hatuna ugomvi na Assembly, sijui, hatuna ugomvi na watu. Adui yetu ni Ibilisi. Huyo ndiye anayewatumia hao, anakamata hao viongozi, anaingiza uongo. Kwa hiyo kazi yetu ya kwanza, tukirudi kwenye vituo vyetu, piga vice, funga hiyo roho ya uongo na kutangaza ni marufuku kwa hawa makorokoro, enzi, falme, mamlaka, sio nini, kutenda kazi katika ukanda huu. Roho Mtakatifu na jeshi la mbinguni, malaika ndio wanaopiga kazi hapa. Tunakanyaga, unasema kwenye kitu mpaka ushindi unapatikana. Huku neno linafundishwa. Wanakuja tu.
Asante mwalimu, nina swali. Umesema hoja za uongo ziko kwa mtu mwenyewe, ngome iko kwa mtu mwenyewe. Je, hizi hoja na hizi ngome inashughulika katika nyanja ngapi zipi kuhusu huyu mtu ambaye ndani yake kuna hivyo vitu vimekaa, na yeye anatarajia matokeo nje, anatarajia mafanikio nje, anategemea matunda kwenye yale anayofanya. Je, inazuia vitu vingapi?
Okay. Ni kila kitu. Okay, ngoja nikuonyeshe inavyokwenda. Nimezungumza mengi hapa, lakini kwa hivi, Ibilisi bila ngome ndani mwako hawezi vuruga maisha yako. Kwa hiyo akitaka kuvuruga maisha yako lazima atengeneze mazingira ya kuwa na kitu ndani mwako. Lazima awe na kitu ambacho kinamfunga, kinamconnect na wewe. Sawa? Kwa mfano, nikianza kufanya maombi nikasema okay, tunafahamu watu wanasema uongo dhidi ya huduma ama dhidi yangu. Si ndio? Tuko sawa? Na najua anayesababisha waseme hivyo ni Ibilisi. Si ndio? Na kwa sababu hiyo watu hawaji. Sawa? Kwa hiyo anasema ngoja niingie niombe kwa sababu Ibilisi amezuia watu wasije. Tuko sawa mpaka hapo? Nikifanya maombi ya namna hiyo siwezi kupata matokeo. Nitakiwa niwaze vipi kwamba okay, Ibilisi Ametaka kuniaminisha kwamba watu hawawezi kuja, na hiyo si kweli. Hana uwezo wa kuzuia watu. Ana uwezo wa kuzuia watu mimi nikiona kwamba ana uwezo wa kuzuia watu. Kwa kama naomba namfunga na kuzuia kazi zake, nafunga kazi zake kwa sababu naamini hana uwezo wa kuzuia watu. Sio kwamba naomba na kufunga kazi zake kwa sababu naamini ana uwezo wa kuzuia watu. Naona tofauti ya mauioni. Naweza nikaomba sana nafunga kazi ya ibilisi na msambaratisha kwa sababu naamini ana uwezo wa kuzuia watu, na naweza nikafunga kazi yake na kumsambaratisha kwa sababu naamini hana uwezo wa kuzuia watu. Vitu vile tofauti kabisa. Kwa hiyo nikiwa naomba kwamba naamini ana uwezo wa kuzuia watu, namfunga shetani na msambaratisha, ndo namuongezea nguvu. Lakini nikiona hana uwezo wa kuzuia watu, kwa hiyo namfunga kazi zake, inafanya kazi. Okay. Kiswahili nacho, Kiswahili kinatuletea shida. Ngoja niende na kwenye Waefeso mlango wa 6. Shida ni kwamba Biblia ya Kiswahili ime Naomba tusome Biblia ya Kiingereza afu nitatafsiri New King James Version. Anasema, to the praise of the glory of his grace by which he made us accepted in the beloved. Anasema kwamba kwenye sifa ya utukufu wa neema ya Mungu ambao kupitia hiyo amesababisha tukubalike, tuwe na kibali katika mpendo wake. Kwa Kiingereza anasema we are accepted in the beloved. Sisi tunapokuwa na huduma kama hii alafu watu hawaji, kuna namna ambavyo kwenye akili yako ibilisi anakuambia kwamba mmekataliwa, watu hawataki huduma. Kwa hiyo unatembea na hali ya kuona umekataliwa, rejection. Unaona ni nyepesi watu kwenda kwenye huduma nyingine sio kuja kwangu. Ni nyepesi watu kwenda kwenye mkutano wa Mwakasege lakini sio mkutano wetu. Maana yake ni ndani mwako unaona kwamba una hali ya nini? Ya kukataliwa. Lakini Waefeso 1:6 anasema kwamba wewe umekubalika. Na kama wewe umekubalika mbele za Mungu, huyo anaweza kukataa ni nani? Sasa hiyo ni ngome iko ndani mwako. Kwa hiyo lazima utumie, uchukue neno sasa usambaratishe. Uanze kuforce kwenye akili yako na kwenye system yako kwamba mimi ninakubalika mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Hakuna anayeweza kunikataa. Nina kibali mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Okay, niigeuze 9:10. Okay, ngoja nikusaidie kitu kingine. Wewe ulikufa, si ndio? Uhai wako ulifichwa pamoja na nani? Anaishi ndani mwako nani? Una uhakika? Okay, tena Wakorinto wa pili 13:5. Wakorinto wa pili 13:5.
Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu?
Yesu Kristo yuko wapi? Si ndio? Yesu Kristo yuko wapi?
Mmekataliwa. Mbele ameongelea sema isipokuwa
Isipokuwa mmekataliwa. Kwani wamekataliwa? Kwa hiyo Yesu Kristo yuko wapi? Kwa hiyo kama Yesu Kristo yuko ndani mwako umefanya nini? Umekubalika. Tunakubaliana? Ama tukubaliane? Sawa si sawa? Kama Yesu yuko ndani mwako umekubaliwa hujakubaliwa? Unakubalika ukubaliki? Kwa hiyo hilo wazo unaletea kwamba watu hawakutaki, hawataki huduma yako linatokea wapi? Lakini kana kwamba haitoshi, kwa kuwa Yesu Kristo yuko ndani mwako, tende Luka 2:52. Kiswahili bwana, yani Biblia ya Kiswahili nayo ni shida. Shida. Nasemaje?
Luka 2:52 inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika
Sasa hiyo kumpendeza Mungu, neno lake kwa Kiingereza ni neno favor. Kwa hiyo anasema Yesu alikuwa na kibali mbele za Mungu na mbele ya nani? Ya wanadamu. Na leo hii anaishi wapi? Ndani mwako. Kwa hiyo maana yake ina maana ghafla alipokuja ndani mwako kibali mbele ya Mungu na wanadamu ikapotea. Si ndio? Mkatanga. Ghafla Yesu alipokuja ndani mwako akaanza kuishi ndani mwako na kufanya utumishi ndani mwako, kibali mbele za Mungu na wanadamu kikapotea. Akapoteza. Kiko? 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 Kwa hiyo ina maana hoja kwamba watu wanakukataa, wanakataa kuja kwenye huduma yako ni uongo. Kwa hiyo ni ngome iko ndani mwako, ni hoja ya uongo na imeleta kizuizi. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Uisambaratishe. Kwamba uanze kila siku ujikumbushe, hata kama umekuja watu watatu wanne ujikumbushe. Ikija hiyo hali ya kwamba watu hawataki huduma yangu, hata kama sema no, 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 hata kama uko dukani kwako mkataba sema no, si kweli. Yesu Kristo anaishi ndani mwangu na ana kibali mbele ya Mungu na wanadamu. Kwa hiyo lazima watu waje katika huduma. Come on. Si, unaanza kufight, unaweka msimamo. Usikae tu na unanyongonyea bado nataka watu watatu yani. No. Si anasema kweli iko katika Yesu. Kwa hiyo unaangalia Yesu alivyo. Anza kuambia watu wako, sikiliza, kanisa hili lazima lijae. Maanake Yesu Kristo ndio mhudumu hapa. Yesu Kristo ndio anayetenda kazi hapa. Kila mahali Yesu. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu. Ngoja nikuonyeshe kitu. Tumalizie hoja ya mwisho tukanywe chai. Sina mjanywa chai. Na hata chai mmesahau.
Kama endelea leo chai hamna.
Tena nikuonyeshe kitu. Twende Luka. Luka mlango wa 6. Yaani hivi vitu ni, lakini unahitaji ujikumbushe, ukae ujikumbushe. Yesu ndo standard yako. Si ndio? Unasema ngoja niite watu nitangaze kwamba kutakuwa kuna ibada ya uponyaji. Ibilisi akwambia watu wasipopona je? Ndio nataka umjibu, mwambie haiwezekani. Kila mahali Yesu alipokwenda watu wakaja kwake, watu walifanya nini? Walipona. Na kwa kweli siko ndani mwangu, watu wakija lazima wafanye nini? Wapone. Kwa hiyo tunafanya nini? Tunaitisha ibada ya nini? Ya uponyaji. Luka 6. Bwana Yesu alikuwa ameenda mlimani, ameomba usiku kucha, baadaye akashuka akachagua mitume 12. Sasa tuanze ule mstari wa 17 mpaka wa 19. Anasema akashuka pamoja nao, yani wale wanafunzi, akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi, na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kufanya nini? Walikuja kufanya nini? Kumsikiliza na kufanya nini? Na kuponywa nini? Magonjwa yao. Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu walifanya nini? Waliponywa. Biblia yako inasema hivyo. Na makutano yote walikuwa wakitaka kufanya nini? Kumgusa. Kwa sababu nini? Uwezo ulikuwa kufanya nini? Ukimtoka, ukifanya nini? Ukiwaponya. Tunakubaliana mpaka hapo? Sasa tukiwa hapo, mmoja asomee, msitoke wote hapa. Nataka mtu mmoja mmoja na Biblia hapo. Nenda Waebrania 13:8. Wote tusimame hapo hapo. Tumalizie hoja yetu ya mwisho.
13:8.
13:8.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Yesu Kristo ni nini? Lini? Na lini? Na lini? Yuko wapi sasa hivi? Ndani mwako. Okay, kwenye Luka 6:17 18 anasemaje? Makutano walifanya nini? Okay. Kwa muda wako nataka ukikaa, hebu pita kila mahali uangalie kila mahali Yesu alipokwenda makutano alifanya nini? Na walikuja wakiwa na malengo matatu. Moja, kusikia anachofundisha. Mbili, kuponywa magonjwa yao. Tatu, kufunguliwa. Na Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata nini? Hata milele. Sawa si sawa? Kwa hiyo matarajio yako yakoje? Makutano wanakuja hawaji? Nauliza tena, makutano wanakuja hawaji? Wakija watasikia nini na watasikia? Watapona hawatapona? Watafunguliwa hawatafunguliwa? Unless iwe ni wewe ndo unafanya hiyo huduma, sio Yesu. Lakini kama ni Yesu yuko ndani mwako na kila mahali alipokwenda makutano alimfuata, surely na leo hii lazima makutano aje. Kwa hiyo kwa nini usianze kumshukuru na kumshangilia Mungu kwa sababu unaye Yesu?
Kwa nini usianze kumshukuru Mungu? Wachana na habari ya makutano, anza kumfurahia, sema Baba asante, umenipa Yesu. Yesu Kristo anaishi ndani mwangu. Yesu Kristo yu hai ndani mwangu. Ndani yake natembea, si ndio? Naishi, napata uzima wangu. Asante Mungu kwa sababu ya Yesu yuko Kristo ndani. Kila mahali Yesu alipokwenda, makutano walikuja kwake. Kila mahali Yesu alipokwenda, watu waliponywa, watu walifunguliwa. Kwa kuwa Yesu Kristo yuko ndani mwangu leo hii, kwa kuwa Yesu Kristo yuko katikati yetu leo hii, Baba tunasema asante kwa maana makutano yanafanya nini? Wanakuja. Kwa anza kumshukuru kwa ajili ya makutano. Kwa nini unamshukuru kwa ajili ya makutano? Kwa sababu ya maombi yako ama kwa sababu ya Yesu aliyeko na ninyi? Watu mnaumunya. Mkatale. Una uwezo wa kushukuru kwa ajili ya makutano yanayokuja?
Ndio.
Kwa nini?
Sababu Yesu yuko ndani yangu.
Exactly. Kwa hiyo unajua hamna sehemu ambayo unaweza ukaanza usione kitu lakini usiache. Hapo ndo vita ilipo, ndo ngome, ndo mnapambana kichwani hapo. Ibilisi anasema wapi? Unasema no, Yesu yuko ndani mwangu, makutano yanakuja. Yesu yuko ndani mwangu, makutano yanakuja. Sio mnang'ang'ana hapo hapo.
Glory to God.
Mtiini Mungu, kubaliana na Mungu, mpingeni shetani atawakimbia. Kama Yesu yuko ndani mwangu, maana anavyoniambia watu hawaji, maana anataka kuniambia Yesu yuko ndani mwangu. Lakini Yesu yuko wapi? Na hajabadilika, ni yeye yule yule jana, leo na hata. Kwa hiyo naanza kushukuru kwa ajili ya makutano, naanza kushukuru kwa ajili ya watu wanaopona, naanza kushukuru kwa ajili ya watu wanaofungua, naanza si ukisoma sehemu nyingine, ngoja kwa sehemu nyingine. Inakuja kuja? Ama ikuja? Nyepesi eh? Eh? Twende Mathayo 4:23. Anasema naye Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme. Biblia inasema hivyo, na kuponya ugonjwa na udhaifu wa nini? Wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika nini? Shamu yote. Si ndio? Wakamletea nini? Wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na nini? Na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akafanya nini? Akawaponya. Si ndio? Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordan. Maana yake nini? Tunaona story ni ile ile. Eh? Kila mahali Yesu alipokuwepo makutano alifanya nini? Eh? Walipona hawakupona? Walifunguliwa hawakufunguliwa? Okay. Yesu unaye hauna? Eh? Kwa hiyo tutaanza kushukuru na kumshangilia Mungu kwa ajili ya makutano lini? Eh? Tutaanza kumshukuru Mungu na kumshangilia kwa ajili ya watu kuponywa na kufunguliwa lini? Lini tutaanza kumshukuru Mungu na kushangilia kwamba umaarufu wa eneo hili unasambaa kote kote kwa sababu nani? Yesu yuko wapi? Kwa hiyo tunaanza kushangilia kwamba habari zetu zinaenea, sifa zinakwenda, watu wanaambiana, makutano wanakuja, wagonjwa wanakuja, waliofungwa wanakuja, kwa sababu Yesu yuko wapi? Yesu yuko hapa. Unasema tukifanya tusipoona watu usikonde. Ndio vita imeanza hivyo. Unapangua ngome. Ngome zikianguka ndani mwako na nje kinajibu. Kama kijajibu nje, maana yake ngome bado ziko ndani. Kwa hiyo usiangalie nje, angalia wapi? Mungu anaangalia wapi? Kunyumba. Inakuja kuja? Eh? Kwa hiyo shida iko kule. Shida ni kwamba huo ulimwengu wa roho wakuu wa giza sijui walikupiga diski, wakaingiza, wakatengeneza hoja, wakatengeneza ngome. Na ndio maana akasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Hajasema shetani. Mwanadamu asifanye nini? Alafu Paulo anasema siri ni kubwa, sizungumzi habari ya ndoa, nazungumza habari ya Kristo na kanisa. Kwa hiyo Mungu amekuunganisha wewe na nani? Na Kristo. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata nini? Milele. Kila mahali alipokwenda makutano alifanyaje? Wagonjwa walifanyaje? Waliofungwa walifanyaje? Na hajabadilika, si ndio? Yuko wapi? Wewe na wewe mmekuwa nini? Ukipiga mguu nani ampiga mguu? Ukikaa nani amekaa? Kwa hiyo kazi ya ibilisi nini? Anakuja anakudanganya ili wewe mwanadamu wewe utenganishe kile ambacho Mungu amekiunga. Ukishatenga upate matokeo. Lazima ufike mahali uanze kushangaa. Waambie sasa bwana watu waje. Unaambia watu wanawezaje wasije? Kwa mfano wanaachaje kuja wakati Yesu yuko hapa? Hebu niambie tu wanaachaje kuja? Wanaachaje kuja? Yaani hata kama sitaki waje, shida tu ni kwamba ninaye Yesu. Na kila mahali Yesu alipokuwa makutano alienda. Alienda nyumbani kwa Zakayo, walikuja wakuja. Kwa Farisayo yule mkoma Simon mkoma, walikuja wakuja. Alipoenda mlimani walikuja wakuja. Eh? Kuna sehemu gani alikwenda wakuja?
Je, tunaye?
Tunaye.
Tunaye?
Tunaye.
Tunaye?
Tangazo kidogo
Tunaye?
walikuja bila hata tangazo.
Okay. Hey. Sehemu nyingine Yesu amepanda kwenye chombo, watu anaelekea wapi kule, wameshadandia, wametangulia. Akifika mbele anawakuta yani. Come on. Hatuna shida ya watu kuja, kwa sababu unaye ambaye ni sumaku ya watu. Mungu anavuta watu waje kwa Yesu, hawavuti. Shida ni kwamba alikuwa anataka awavute watu waje kwako, na yeye afanye hiyo biashara, anavuta watu waje kwa nani? Kwa Yesu. Bwana Yesu anasema hakuna mtu anaweza kuja kwangu asipovutwa na Baba. Swala ni kwamba je, tunatambua kwamba Yesu ndio yuko ndani mwetu? Yesu yuko katikati yetu? Anasema wawili watatu wanapokutanika kwa jina, na mimi niko wapi? Je, tunatambua hilo? Kwamba kwa tumekusanyika kwa jina la Yesu, Yesu yupo, na kwamba Yesu alipokwenda makutano alifanya nini? Walikuja. Wagonjwa walifanya nini? Waliofungwa walifanya nini? Sifa za habari zake zilifanya nini? Shida ni kwamba Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata ninyi wenyewe hamjui kama Yesu yupo. Tabasamu basi mkatanga. Yaani pale una jengo lako zuri hata hujui kama Yesu yuko hapo. Kwa kuwa wewe mwenyewe ukubali kwamba Yesu yupo, watu watajuaje si? Unatakiwa ukubali kwamba Yesu yupo, yuko hapa, mshangilie, mumwabudu, mumsifu, mumtukuze. Mkianza kufanya namna hiyo, automatically habari zinakwenda. Unajua kwa nini walikuwa wanashiriki mkate? Mwili na damu ya Yesu. Hivi unajua kushiriki mwili na damu ya Yesu sio kitu unachomfanyia Mungu. Okay, kwa maana ya Baba. Ile ni kwa ajili ya Yesu. Ile ni maalum kwa ajili ya Yesu. Ile ni maalum, anasema kila muulapo mwili wangu na kunywa damu yangu, mwatangaza mauti yangu mpaka nitakapokuja. Fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu. Hajasema kwa ajili ya ukumbusho wa Baba. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, mimi nakaa wapi? Ndani yake, naye anakaa wapi? Ndani yangu. Kama vile mimi nilivyo na uzima kwa ajili ya Baba, ndivyo na ninyi mtakuwa na uzima kwa ajili. Kwa hiyo kila tunapofanya ushirika meza ya Bwana, tunavokaa pale, tunajikumbusha, na yeye anakuwepo katikati. Wao anasema wakaumega mkate nyumba kwa nyumba kila siku, sio mara moja kwa mwezi.
Nilikuwa namwambia Gideon jana, huu mstari unazunguka usiku kucha. Wa nani? Damu ya Yesu na nani? Alafu na mzabibu. Mimi ni mzabibu, sasa sijui hata maana.
Union, ushirika ni kitu ambacho nataka kufundisha bado tu itafika. Hiyo ni union. Kwa meza ya Bwana, maana ukisoma wanasema wakaumega mkate nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, kila siku nyumba kwa nyumba, kila siku nyumba kwa... Ilikuwa maana yake nini? Walikuwa wanatambua, wanajikumbusha kwamba Yesu yuko hapa, tunaye, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Sisi tukitambua yuko hapa, na kwa kuwa yuko, hakuna hivi niambie, kuna pepo gani anaweza kazuia watu wasije kwa Yesu? Nani? Okay, Bwana Yesu anasema hivi, kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili, nao pia imepasa kuwaleta, si ndio? Nao watasikia sauti yangu na kuja, si ndio? Anasema nami nawapa uzima wa nini? Wa milele. Anasema hakuna mtu anayeweza kuwapokonya kutoka mikononi mwangu. Kwa sababu gani? Baba yangu aliyenipa ana nguvu kuliko watu wote. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kuwapokonya kutoka mikononi mwa nani? Si ndio? Ndio unaweza ukaniambia kwamba watu wanakuja, wanakaa siku mbili tatu wanaondoka. Ni kwa sababu somewhere somehow kumekatika mawasiliano. Umoja wetu, muunganiko wetu na Yesu Kristo tumeukana. Na hivyo tunaona watu wanakuja kwetu na sio kwa Yesu. Kama angekuwa amekuja kwa Yesu, yuko hapa, anasema hakuna mtu anaweza kupokonya. Mtu hawezi kuondoka. Yaani akishaingia, kuingia ni rahisi lakini kutoka sio nyepesi. Inakuja ikuja. Na ndio maana kila siku napambana na watu. Ya, na huduma yangu, na huduma yangu, nina huduma yangu. Sababu mimi nasema tuna huduma neema na kweli kwa sababu serikali inataka hivyo. Otherwise I don't give a rat, I don't care. Tumeitwa tujenge ufalme wa Mungu, hatujaitwa tuhangaike na huduma. Wewe unadhani ukifika mbinguni utaanza kuulizwa wewe ni Mluteri, na wewe ni Mkatoliki, na wewe, hakuna hiyo biashara. Sasa swala ni hili, tunajitambua kwa kiasi gani? Tunarudisha hiyo consciousness, hiyo nini, mimi sijui ni yaani tunajitambua kiasi gani kwamba ni Yesu, sio mimi, ni Yesu anaishi ndani mwangu. Tukikusanyika hapa ni Yesu katikati yetu.
Halafu tuanze kumsifu, tuanze kumwabudu katika mtizamo huo. Kiswahili cha nasema katika muktadha huo. Kwamba yuko wapi? Kwa sababu kila, jamani someni Biblia, kila mara alipoenda makutano walikuja. Wao nadhani kwa nini baada ya pale kwa mitume makutano walikuja? Ama mjisome? Niwasomee? Tena Matendo ya Mitume 5 alafu tukanywe chai. Muda umepita. Naona mmenogewa, hamtaki chai. Inakuja kuja? Ama haikuji? Matendo ya Mitume 5:12. Tutasoma mpaka mstari wa 16. Anasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Suleimani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu walioadhimisha. Na hii kitu nataka muione wapendwa. Anasema kipindi cha mitume kuna watu wengine waliogopa kuambatana na mitume. Kwa maneno mengine waliogopa kujiunga na huduma ya neema na kweli. Lakini waliwaadhimisha, hawakuwadharau, waliwaheshimu. Na hiyo ndio kitu ambacho tunakosa. Yes, mtu aogope kwa sababu ya sababu zake, ampigwa shinikizo kwa kwao, kwenye familia yake, anaogopa kuacha dhehebu lake, lakini asifungue mdomo akaanza kuzungumza kejeli na dharau. Sawa? 14 anasema walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake, hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija ngawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wao. Nayo makutano ya watu na miji iliyomo kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa, nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakafanya nini? Wakaponywa. Wangapi wanaona habari ya makutano, habari ya wagonjwa, habari ya waliofungwa na pepo, habari ya kusikia neno, kitu ni kile kile. Maana yake nini? Ni huduma ile ile ya Yesu Kristo inaendelea ndani ya nani? Ya Petro, Yohana. Na leo hivyo hivyo iko ndani mwetu. Shida nitarudi pale pale wapendwa. Bila kufa huna huduma. Unatakiwa wewe ufe, Yesu aishi. Na wengi wenu mmekataa kufa, bado mnaishi. Kubali umekufa. Kwanza acha huduma yangu, karama yangu, wito wangu, huna lolote, kopo wewe. Ni Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Huruma Gadi hapa ni kopo tu, nimemfanya kufanya nini? Lazima uanze kukubali hiyo. Ukishaanza kusema huduma yangu, karama yangu, maono yangu, nini nini yangu, maana yake ni kwamba umeshajitenga na Yesu. Biblia inasema ulikufa na uhai wako umefichwa pamoja na nani? Na Kristo katika Mungu. Kwa hiyo kubali kwamba umefanya nini? Umekufa. Hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa, kubali kwamba umekufa. Na kwamba huwazi cha kwako mwenyewe. Si huko nyuma nilipoanzaga atakuwa anakuja niambia sasa unajua unatakiwa uwe na siri ya kazi. Sio kila kitu unafundisha watu. Kuna vitu vingine unatakiwa uhifadhi, vile ni siri yako ya wewe kutenda kazi. Siri ya kazi ya nani? Yesu anataka watu wote wajue wewe unaficha nini. Nilikataa tangu mwanzo, sema biashara mimi sifanyi. Chochote atakachoniambia nitawapelekea watu wake. Haushindani na Lutheran, haushindani na Assemblies of God, haushindani na Moravian, haushindani na Katoliki, haushindani na mtu yoyote. Tunapingana na nani? Na Ibilisi na majeshi yake, period. Na anayefanya hiyo kazi ni nani? Ni Yesu Kristo aliyoko wapi? Ndani mwetu. Lakini watu hawawezi kumtambua kama wewe mwenyewe ambaye ni mwenyeji wake umtambui. Si ndio? Na kwa maana kama huo ndio ukweli, Yesu Kristo habadiliki, ni yeye yule yule jana leo na hata milele, na yuko ndani mwetu. Kuhusu makutano kuja kwetu inakuwaje? Kuna wakuzuia? Wanakuja hawaji? Kuhusu watu kupona? Hivi tukisema kwamba sisi huduma yetu ni nambari moja katika kuponya na kufungua watu na kupata makutano, tunakosea? Kwa nini hatukosei? Kwa sababu ya nani? Yesu yuko ndani. Kwa hiyo hamna chochote tunachojivunia kuhusu sisi. Si ndio? Kusoma Wakorintho wa pili 3 mstari wa ngapi? Nadhani mstari wa 5 na wa 6. Paulo anasema sio kwamba tunajivunia chochote, kwa sababu utoshelevu wetu sisi unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Si ndio? Inakuja kuja ama haikuja? Kwa hiyo Kitu tunachotakiwa kufanya katika siku chache zilizobakia, tuanze kufanya kazi ya kuua kila mmoja hapa.
Ili Kristo aishi.
Kamata Mkatanga ua, kamata Yona ua, kamata Huruma Gadi ua. Yaani hapa ni kuchinja chinja ili Kristo Yesu Kristo abakie mwenyewe ndani mwa. Na tukitoka hapa tukienda kwenye makazi yetu tutambue hilo kwamba ni yeye ndo anaishi anatumia huu mwili. Then hii kazi itakuwa nyepesi. Ni sawa si sawa? Inajibu matatizo haijibu? Lakini sasa nikwambie kitu. Sasa hivi umeiona, unatakiwa usikilize tena. Usikilize na, usikilize na, alafu usikilize na nini? Alafu ukasikilize na nini tena? Alafu na usikilize na kwa sababu unaiona sasa hivi, baadaye jamaa atakuingizia giji giji giji, kuja kushtuka umeiacha miaka mitatu imepita. Oh, tusimame nayo sasa hivi kidedea. Paka kieleweke. Ngoja niache part 2 itakuwa ni nzuri zaidi kuliko hii.